Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Niko hapa kumwakilisha Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana CCM Taifa, Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasilisha vifaa vya michezo ambavyo timu za Mbinga zilikuwa zimemuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu Urban Jokate Mwegelo. Vile vile katika kutoa vifaa hivi, hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo kutakuwa na awamu ya pili, vifaa vya michezo vitatolewa tena hapa. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu wana michezo wa Mbinga, vifaa hivi mvitunze, mvitumie vizuri kwa ajili ya kufanya mazoezi, kuinua vipaji mbalimbali. Vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amekuwa akisapoti michezo kwa vijana. Mmeona pia kuna goli la mama, na hii inasaidia pia kuibua vipaji vya Watanzania mbalimbali. Na kama unavyojua michezo kama mpira wa miguu ni ajira kwa wananchi pia. Kwa hiyo tushirikiane, muwe na umoja katika michezo, tuwe tunafanya mazoezi. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana CCM Taifa, ndugu Jokate Urban Mwegelo, amewaomba na kuwaasa vijana tutumie haki yetu ya kikatiba kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kwa amani na utulivu. Jokate oye! Rais Samia oye! Mbinga safi! Safi. Michezo safi. Okay. Matarajio ilikuwa kuvifikia timu 16 ambazo ziliomba vifaa hivi vya michezo. Kwa sasa imetolewa seti 10 za jezi na mipira 10. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutamalizia kwa hizo timu zilizobaki.
Mimi nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa mchango wake huu kwa vijana, kwa sababu yeye kama vijana anatambua kwamba vijana, ukiwekeza kwa vijana ni umewekeza kwa taifa, na ndio maana hata hizi zawadi ambazo wamezitoa za vifaa hivi vya michezo kwa maana jezi, mipira, itawasaidia vijana hawa katika maisha yao na kuweza kukuza vipaji vyao katika karia zao wanazoziendeleza. Na niseme tu kwamba sisi kama vijana tumshukuru sana.
Natokea Tanga kwa Mheshimiwa dada yetu Jokate Mwegelo Mbinga. Tunasema asante kwa kutupatia jezi. Kikweli timu yetu ya Tanga ilikuwa na mapungufu ya jezi. Kwa hiyo dada yetu tunasema asante sana. Sisi wachezaji hatuna cha kukuzawadia, lakini shukrani yetu ni hiyo ya mdomo tu, tunasema asante sana. Kwa timu zetu za vijijini kikubwa tumekosa supporter, wadhamini. Kwa hiyo kama hivi dada yetu unatusapoti, asante sana dada yetu. Kikubwa sisi vijijini ni supporter tu tumekosa, ndio maana hata tunafanya mazoezi tunafanya tukiwa tumevua mashati hivyo tu.
Tunashukuru sana kwa hivi vifaa ambavyo amekabidhi siku ya leo. Tunapenda kushukuru pia chama cha mpira. Tunashukuru pia kwa viongozi wote ambao wameshiriki mpaka kuja kufanikisha jambo hili. Pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema waendelee kusapoti vipaji hivi kwa sababu tunafahamu kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa, na tunafahamu kwenye sekta ya michezo, michezo ni ajira. Michezo ni ajira kwa wote, kwa vijana ambao wana vipaji watajiajiri nafikiri kwenye michezo, na tutashiriki michezo kikamilifu kwa sababu sasa hivi tuna vifaa, tuna jezi, tuna mipira. Kwa hiyo tunasema tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Jokate, kwa sababu nafikiri kwa vifaa hivi alivyotoa ina maana kwamba ni timu karibia 16. Timu 16 zina vijana wengi sana ambao wana vipaji. Nafikiri kutakuwa na watu wengi sana ambao wataonesha vipaji. Tutaona vipaji vingi sana kupitia hizi timu zote 16, na nafikiri tunaomba waendelee kutushika mkono, waendelee kutuona vijana, waendelee kutusaidia kama hivyo walivyotusaidia jezi na mipira. Wasiishie hapa, waendelee na waje watuone kweli kuna vipaji. Wakipata muda waje watuone vijana wao, kweli vipaji vipo Mbinga. Tunawakaribisha sana.
Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa Comrade Jokate Mwegelo, katibu wa Chama cha Mapinduzi Umoja wa Vijana Taifa. Na kwa niaba ya Chama cha Mpira Miguu wilaya Mbinga napenda kutoa shukrani za dhati. Msaada ambao ametupatia vifaa ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Tunafahamu changamoto nyingi ambazo zinatukabili chama cha mpira kupitia vilabu vyetu hapa wilayani Mbinga. Yeye amekuwa ni msaada, ametuunga mkono kwa kutuletea vifaa hivi, lakini kwa sisi tunampongeza sana, maana ametusaidia kuvipa vilabu vyetu vifaa vya kufanya mazoezi. Kama ambavyo mmeweza kuwasikia baadhi ya wawakilishi kutoka kwenye vilabu mbalimbali wamesema changamoto zao ambazo zinawakabili. Moja ya changamoto kubwa ni ukosefu wa vifaa, lakini moja ya changamoto kubwa ni kukosa wadau ambao wanaweza kuunga mkono vilabu vyetu kwa maana kuweza kuvisaidia vitu mbalimbali kama hivyo vifaa. Kwa hiyo yeye aliliona hilo, ndio maana ameamua kutoa hivyo vifaa, na umekuwa ni mwanzo na sio mara yake ya kwanza. Mimi nakumbuka miaka kadhaa iliyopita miwili amewahi kutoa vifaa katika shule ya msingi Tanga, kwa maana kupeleka viatu vya mpira wa miguu kwa wale wanafunzi. Lakini leo anarudi tena anatoa vifaa kwa vilabu vyetu. Lakini sidhani kama ni mwisho, kwa namna ambavyo FA ya wilaya tunavyozungumza naye, tunavyowasiliana naye, ametuahidi bado ataendelea kuwa na sisi na ataendelea kutuunga mkono ili kuhakikisha kwamba kuendelea kuvifikia vilabu vingine ambavyo hatujavifikia. Kwa sababu wilaya ya Mbinga sio kwamba ina vilabu 16 tu. Hapana, wilaya ya Mbinga ina vilabu zaidi ya 100 ambavyo vimesajiliwa na Baraza la Michezo Taifa kwa maana BMT. Kwa kadri anavyopata atakuwa anazidi kutusaidia kidogo kidogo. Kwa mimi nimpongeze na nimshukuru sana, na naamini Comrade Jokate atakuwa amefungua njia kwa wadau wengine wa maendeleo ya michezo kuja kushirikiana na sisi viongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbinga kuhakikisha kwamba kuweza kuvifikia na vilabu vingine. Na sio timu tu, hata kwenye taasisi, kwa mfano shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi, hao wote wanahitaji vifaa vya michezo. Kwa hiyo naamini yeye amekuwa ni ufunguo na naamini kuna wengine watakuja. Kwa hiyo nitumie pia wasaa huu kuweza kuwakaribisha wadau wengine ambao wanawiwa kushirikiana na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbinga katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya michezo, kwa sababu tunafahamu michezo ni ajira na ndio sekta ambayo inaajiri watu wengi sana. Kwa hiyo mimi ningewaomba tu mataasisi mbalimbali, watu binafsi wenye uwezo, basi tunaomba ushirikiano wao. Sisi kama FA wilaya ya Mbinga milango yetu iko wazi, tuko tayari kumpokea kila mtu kuweza kufanya naye kazi katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kusukuma gurudumu la michezo hapa wilayani Mbinga.
Jokate oye! Rais Samia oye! Mbinga safi! Michezo.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.